Huu ndio ulimwengu wa sasa wa mapenzi, ni ulimwengu wa hatari kweli kweli. Eti leo hii wewe na mke wako mnashare kila kitu, mnashare kila kitu kasoro simu tu. Eti utakuja kusikia unaambiwa kwamba ukitaka ndoa yako isidumu, chukua simu ya mwenza wako, angalia meseji zake, ama chukua simu ya mwenza wako, ndiko utagundua mambo tofauti. Kwa hiyo ili udumishe mapenzi yako, lazima simu ya mwenza wako usishike. Jamani, hii dunia inakwenda wapi katika mahusiano? Dunia hii inakwenda wapi katika mapenzi? Kama mkeo mnashare kitanda, mkeo mnashare chakula, mkeo mnashare tendo la ndoa, lakini simu tu msishare kwa sababu itavunja ndoa yenu. Sasa nikufundishe kitu. Ukishaona unakatazwa kushare simu ya mpenzi wako ama simu ya mpenzi wako unaiogopa kuishare, tayari hapo hakuna mapenzi. Hilo ni tatizo na linahitaji tiba. Hilo ni tatizo kubwa kweli kweli na linahitaji tiba. Mimi daktari wako nakueleza vizuri kabisa, daktari wako wa mapenzi ambaye nakufundisha uhalisia wa mapenzi. Kama umekubali kushare na mume wako kila kitu, kwa nini uogope kushare naye simu? Hili tayari ni tatizo. Ukiona mwenza wako unapokuwepo wewe mbali ama unapokuwa wewe karibu, simu yake anaificha ficha, basi ujue kabisa huyo ana asili ya michapuko. Huo ndo ukweli. Mimi naitwa dokta wa mapenzi na nahitaji nitibu mapenzi yenu. Kwa nini aende kukoga simu yake aifiche uvunguni? Kwa nini aende kukoga simu yake aiweke kwenye drawer? Kwa nini asiiweke hadharani? Kwa nini asiache pale ulipo wewe? Basi ujue huyo ana matatizo na matatizo yake ni makubwa. Mimi ndio daktari wa matatizo hayo na kueleza. Ukimuona mpenzi wako yuko hivyo, haraka sana mwambie badilika, badilika mume wangu. Mwambie badilika, badilika mke wangu, kwa sababu ni tatizo la mahusiano. Hakuna ruksa hiyo ya kusema heti nisishare simu ya mume wangu ili ndoa yetu hudumu. Hapana. Yaani wewe uko tayari kabisa mume wako kuchepuka ama mke wako kuchepuka, na ndio maana utaki kushare naye simu. Kama uko tayari, maana yake unaruhusu maradhi, unaruhusu matatizo ndani ya ndoa yako. Kwa nini msishare simu? Na kwa nini mnashare misiba ya kwake unakwenda na ya kwako anakuja? Kwa nini mnashare matatizo ya familia yake mnakwenda na familia yako anakuja? Kwa nini isiwe simu? Kwa nini tunakatazwa msishare simu, ndoa haitodumu? Basi ujue hii ni dalili mbaya kabisa, ni dalili ambayo haitojenga maisha yako. Sasa daktari wako mapenzi anajaribu kukufundisha kitu. Leo hii, dunia ya leo, utasikia watu wengi, washauri wengi wa mambo wanashauri, sikatai, wanachokishauri ni kizuri, lakini wanashindwa kuwaambia ukweli. Kwa nini useme simu yako ya mwenza wako usishike? Eti ukishika simu ya mwenza wako utashindwa kudumu katika mapenzi? Hapana. Wakati nyinyi mnaanza mapenzi, kumbuka mlikuwa mnachati. Wakati huo kabla hajakuoa mlikuwa mnachati, ama wakati huo kabla hujaolewa mlikuwa mnachati. Sasa kwa nini leo hii simu zenu ziwe za moto? Basi ujue kuna tatizo. Sasa nikufundishe kitu ambacho unatakiwa ukifanye na kuonyesha hali nzuri kabisa juu ya mkeo ama mume wako. Simu ni kifaa cha mawasiliano, na simu ni kifaa ambacho kinatusaidia sana, aidha katika biashara, katika kuzungumza na katika mambo tofauti ambayo yanatumika juu ya mawasiliano. Lakini ukiona dalili ambazo mimi nitakuelekeza, ujue sasa wakati umekwisha kuwa mgumu juu ya ndoa yako. Watu wengi utakuta akiwa nyumbani mume wake simu yake haiiti hata kidogo, Inaweza ikakaa kutwa nzima ikapigwa mara moja tu. Unajiuliza maswali, hivi kweli huyu mke wangu au ama hivi kweli huyu mume wangu ana watu wa kumpigia? La hasha, huyu tayari amesha seti mambo yake kwa kuwaambia kwamba wasimtafute kwa sababu siku fulani nitakuwa niko nyumbani. Hivyo simu hiyo itapigwa na watu wa muhimu tu, hautoona simu mbaya aina yoyote. Kwa sababu gani? Eti unaweza kusema anakuheshimu. Hapana, huyu hakuheshimu, huyu anakusaliti. Utakuta simu hiyo haipigwi, lakini ikifika siku ambayo wewe haupo, ukimtafuta tu mwenza wako katika simu, tayari unaona simu yake iko bize. Yaani iko bize mpaka unashangaa, mbona mimi nikiwa nyumbani simu hii haitumiki sana kihivyo, lakini kwa nini nikitoka mara nyingi simu inakuwa bize? Basi unaweza ukamuuliza mwenza wako wakati wa kurudi, nilikutafuta sana mke wangu, ama nilikutafuta sana mume wangu, lakini simu yako ilikuwa inatumika sana. Utamsikia tu kama mwanamke, nilikuwa naongea na shangazi. Shangazi, unamjua yule shangazi Mwajuma, alikuwa ananipigia, tulikuwa tunazungumza, kuna masuala ya ngoma, sijui ni nini, yani hata kueleza mambo kibao, kumbe anakutia ujinga tu, ni mwongo. Kwa nini simu yake inakuwa bize mara tu wewe unapokuwa mbali, lakini unapokuwa nyumbani simu hiyo hakuna cha shangazi, hakuna cha nani cha nani. Kuwa makini. Kama mmeamua kuwa wanandoa, basi mshee vitu vyote, mshee chakula, mshee miili yenu, mshee kitanda chenu, mshee simu zenu. Hakuna tatizo juu ya hilo. Ukiona kuna mashaka tu juu ya hapo, basi ujue mmoja wenu ana uaminifu. Lakini lingine nikukumbushe kama daktari wa mapenzi, simu ni kifaa ambacho kinaweza kukuridhisha wewe kwamba unapendwa na mwenza wako, hususani mkeo ama mumeo. Kwa nini? Kwa mfano, inawezekana ukaenda sokoni, wewe mtoto wa kike, ukachukua simu yako, wakati mwingine ukaweka chaji lakini ipooni, ukampa tu uaminifu mumeo, ukamwambia mume wangu, simu yangu naiacha kwa sababu haina chaji, lakini ikitokea imepigwa naomba pokea, alafu utanambia nani amepiga. Vivyo hivyo kwa upande wa mwanamume, mke wangu mimi naenda kuangalia mpira, simu yangu nimeacha chaji iko on, mtu akipiga mwambie nimeenda kuangalia mpira. Hii ni hali ya dhahiri kabisa kwamba huna shaka juu ya simu yako, na ndio maana unamwambia ikipigwa apokee yeye. Lakini mwingine utakuta imewekwa chaji na anaenda kuangalia mpira, itabidi aitoe chaji kwanza, kwa sababu ana wasiwasi mwenza wake huenda akawesha kikaingia kitu tofauti. Sasa hali hii sio nzuri katika mahusiano. Mimi ni daktari wako wa mapenzi, naitwa Dr. Mengi, unaweza ukaniita Dr. Bingwa wa upasuaji wa mapenzi. Na kuchana na nakwambia ukweli kwamba kama mahusiano yako unalazimishwa na watu usiguse simu yako, hapana, hiyo si sahihi, si sahihi kabisa. Na kuanzia leo tumia simu ya mwenza wako kama yako, kwa sababu hakuna tatizo hilo. Wapo wataalamu wengi husema simu ni kifaa ambacho kinamhusu mtu mmoja tu, yule mwenye simu yake. Sahihi kabisa. Lakini ni kweli atumie simu hiyo kwa vificho? Kwa nini simu hiyo ikiita anaondoka sebuleni na anakwenda nje kusikiliza simu yake? Ni kweli kwamba kinachozungumzwa mimi kama mwenza wake hakinihusu ama ni kibaya? Ukiona mtu anafanya hivyo, basi ujue kinachozungumzwa hakileti maana nzuri kwa yule ambaye mwenza wako, na ndiyo maana inatumika sababu hiyo ya kutoka. Lakini hata kama ni mambo ya ofisini, kwa nini mimi nisiyajue? Kwa sababu mimi ndio mwenza wako. Kwa nini mambo hayo ya ofisini yakazungumzwe sehemu ambayo si sahihi? Basi jua kwamba hapo kuna matatizo. Ni kweli simu ni haki ya mtu anayemiliki na hapaswi kuangaliwa, lakini katika watu ambao mpo pamoja katika ndoa yenu, katika mahusiano yenu, Basi msionyeshane dalili mbovu juu ya simu hizo, kwani zitabomoa mahusiano yenu. Karibu sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kunisikiliza, naomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Karibu, tutapeana elimu nyingi za kijamii na kujifunza zaidi ili kujua maisha ya sasa yanatakiwa yaweje. Asante, karibu.